Lakini sasa ana wasiwasi kwamba ikiingia alasiri hatupata muda, sababu hakuna break hapa. Kwa hivyo alasiri itampita yeye ikashughulika kwenye kipindo mpaka magharibi yake. Je, dharura kama hii huyu afanye nini? Hayo ndio maswali yangu.
Taban maji kwa nilivyofahamu maji yanayotumika pengine hapa ni maji ambayo hayatoki kisimani wala sawa. Kwa kuzingatia kwa maji haya ni mengi sana, sio maji ndoo moja wala mbili, manake maji yanayotumia pengine mji mzima wa London watu zaidi ya, nimeuliza leo watu naambiwa ina idadi ya watu milioni 30 sijui kama hivi. Sawa, London peke yake milioni 30 sijui kama hivi. Si maji kidogo, ni maji mengi sana. Na ukiyarejea yani hayatofautiani na maji ya kawaida. Tatu, kwamba maji haya hayajaathirika katika vitatu, hayajaathirika unapoyachukua, hayajaathirika katika rangi yake ya asili, au ameathirika katika rangi ya asili. Je, yana athari ya harufu yake imeharibika, yani harufu ya asili ya maji imebadilika? Rangi yake je imebadilika? Kwa maana inachukuliwa hukumu pale pale, hukumu ya asili ya maji haya kwa kuzingatia kwamba ni qillataini. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba maji yakifika qillataini, maji mengi sana, hayaingii najisi, hayazingatiwi kwamba ni najisi mpaka ipoteze moja ya sifa zake tatu, rangi yake au harufu yake au ladha yake. Kwa maana hiyo kihukumu yapo katika asli ya maji mutlaq. Ili swala la kwanza. Swala la pili, swala la kuunganisha sala. Muislamu anayo ruhusa kuunganisha sala kidharura. Unaweza kuunganisha dhuhuri ukasali na alasiri pamoja kama msafiri, na wewe ni upo katika nchi yako. Kwa mfano katika kazi, wewe kazini, maana yake hutopata nafasi tena kuswali ya kuswali mpaka ifike magharibi. Umepata fursa wewe baina ya dhuhuri na alasiri, kipindi cha kuweza kusali sala zote mbili, sali zote mbili, sali ya dhuhuri raka 4, ukimaliza tu sali raka 4, raka zako 4 za alasiri ushamaliza. Na vile vile magharibi inaisha. Hiyo ruksa ipo, imo katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wazi wazi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali mara moja adhuhuri na alasiri pamoja kwa kuunganisha, bila kuwa katika safari wala ugonjwa wala mvua wala hofu wala sababu yote zinazozingatiwa. Sawa. Wanavyuoni walipouliza wasema liyubayina ala ummatihi jawaza dhalika, kubainishia kuwabainishia umma wake kufaa hilo. Sawa. Wanavyuoni wakasema la, kwamba alichelewesha alasiri ya magharibi na akatanguliza, alichelewesha dhuhuri na akatanguliza alasiri kiwakati, lakini kikweli halina mazingatio hilo. Kwa maana hiyo, wewe Muislamu, ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo, kwa mfano umetoka na safari hapa, kutoka wakati wa dhuhuri, una safari yako, pengine utapanda ndege hapo baadaye, hiyo onda zako utaona una shida ya kuweza kuswali baadaye, unasali ya dhuhuri yako na alasiri yako kabisa hapa hapa, watoka mpaka magharibi inaisha huko katika wakati wake umefika. Kwa ufupi ni ruhusa ipo, unaweza kuswali masu katika hiyo hadithi. Imo katika vitabu vya hadithi takriban vingi tu, hata Bukhari nafikiri imo. Sawa. Na sisi kaipokea Rabi ibn Habib rahimahullah ta'ala. Hadha wallahu a'lam.
Jamani, tutafikiri tutamaliza shughuli yetu kwa swala la mwisho. Hatuwezi kukaa hapa, tunaweza tukauliza mpaka kesho. Shekhe tutamchosha. Tutafunga, tunaomba tusiulize swala jingine. Swala la mwisho atauliza Ustadh Talib.
Shukran, jazakallah khair. Assalamu alaikum. Swali langu na mimi katika sala ya magharibi, kama utakuwa umeswali umeikuta jamaa iko katika raka ya mwisho, kwa hiyo utakaa kitako cha tahiyat, ukuta watu ambao hawakai kile kitako cha pili, anaendelea alafu kitako cha anamalizia kile kitako cha mwisho, hakai kitako cha pili cha tahiyatu ya pili.
Kwa hiyo kwa maana hiyo atakuwa kama akikaa atakuwa amekaa tahiyatu mara tatu. Sasa je, inakubalika hiyo na au kuna wana mashiko yoyote katika leo katika muktadha huo? Na swali langu lingine, kama unasali sala umesahau kusali sala ya magharibi, ukaja ukaingia katika sala ya isha, huko katika jama unasali mwenyewe, ushafunga sala, umeweka nia kwamba asali sala ya isha, ukakumbuka pale katika sala kama hujasali magharibi, je, uikate ile sala au usali sala isha uiendelee, au ubadilishe nia usali magharibi baadaye uje usali isha? Asalamu alaykum.
Shukran. Tutafungia kwa haya masuala mawili.
Kuhusiana na swala la sala ya Isha magharibi, yani huyu hajasali sala ya magharibi, amesahau pengine, ikamkuta sala ya Isha. Ikiwa atakumbuka kabla takbiratul ihrami, basi hetumjuzikie kuingia katika sala ya Isha, asali magharibi kwanza, kisha asali sala ya Isha. Ama ikiwa kabla takbiratul ihrami, Allahu akbar, kashingia katika sala ya jamaa ya Isha, akakumbuka kumbe mimi sijasali, ikaja pale kama mimi bado magharibi sijasali, ataendelea kusali sala Isha jamaa, akimaliza atasali magharibi. Ifahamika na peke yake.
Kama yuko peke yake, kama yuko peke yake sio jamaa vile vile.
Sawa, anasali sala ya Isha hata peke yake ikiwa na jamaa vile vile. Hivyo akakumbuka ndani ya sala, atamaliza sala yake alafu atasali. Ama swali la kwanza, swala la istidraki, swala istidraki sala, yani mtu kuja katika sala ya jamaa ishaanza, imempita kitu. Hili swala lina khilafu ndani yake kweli, na dalili ni moja, yani dalili ni moja, ni hiyo hiyo dalili. Basi imetofautiana nini ufahamu wa ile dalili. Dalili inasema hivi: idha thuwiba lisalati faatuha wa alaykum sakinatul waqar, itakapokimiwa sala iendeeni ile sala mkiwa watulivu, watulivu na heshima. Kisha akasema fama adraktum fasallu, kile ambacho mutakidiriki mukisali. Wama fatakum faqdu, na kile ambacho kimekupiteni mukilipe. Na katika riwaya nyingine faatimu, kitimizeni. Taban qada na itimamu kilugha ni sawa sawa. Allah mtukufu atuambia fa idha qudiyatis salatu, itakapotimizwa, fa idha qadaytum manasikakum, mtakapotimiza nini manasiki zenu za hija. Kwa maana hiyo qada hailazimishi kulipa kitu ambacho kimepita. Ina maana qada kiuhakika ni kutimiza kile kilicholazimika. Tayari? Sasa wanavyuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wao wamesema kwamba yule anayekuja kuswali anachokidiriki ni cha mwanzo wa sala yake. Sala ya nani? Yule mwenye kuswali. Ina maana akizingatia kile ambacho anakisali pamoja na imamu wake ni mwanzo wa sala yake. Sawa? Imamu akitoa salamu atatimiza kilichobakia. Kilicho mefahamika vizuri. Madhehebu ya baadhi sisi wanavyuoni wetu wamesema kwamba anachokidiriki mwenye kuswali anakuwa katika sala ya jamaa ni cha mwisho wa sala ya jamaa. Tayari? Ni cha mwisho wa sala ndio anachokisali. Imamu akitoa salamu yeye atimize kilichompita katika sala ya jamaa. Kwa maana imamu akitoa salamu anasema bila takbira, anaanza mwanzo baada ya takbiratul ihram. Takbiratul ihram ndio kashatoa kwa sababu ndio funguo wa sala. Kwa maana hatoi takbira tena, anaanza alhamdu, anakwenda na vile vya mwanzo mwanzo mpaka pale alipofika kwenye sala pale. Akifika pale akomea, kakitaka watu wa salamu. Anaweza kumpeleka kuja ibada hapo kasali sala ya dhuhuri, mnaingia pamoja wewe na yeye. Huyu anaingia, huyu msuni, huyu muibadhi.
Wakaingia katika sala, aingia Allahu Akbar, imamu akasema Allahu Akbar, anakufanya karukuu. Sawa? Mwenye kudiriki rukuu kashadiriki rakaa, na mwenye kudiriki rakaa kashadiriki sala. Sawa? Kwa maana hesabu huyu kwamba tayari yeye kashasali rakaa hii, atasali na imamu huyu na huyu vile vile ni hivi hivi. Mwenye kudiriki rukuu kashadiriki rakaa, na mwenye kudiriki rakaa kashadiriki. Lakini huyu wa sunni yeye anaona kwamba nasali sala yangu raka nne zote nimezisali, natoa salamu pamoja na imamu, hasimami. Sawa? Ibadhi akifika imamu akitoa sala, kuna kilichompita huko nini, asimama asoma al-Fatiha akitaka kutoa salamu bila takbira.
Fatiha. Sasa
Kwa maana hiyo wanavyuoni wa Kisuna wameona kwamba wamezingatia yule mwenye kuswali, wanavyuoni wa Kibadhi wamezingatia nini? Ile jamaa yenyewe anayoswali.
imamu maamum sasa.
Umefahamika vizuri? Kwa maana wanavyuoni wa Kisuna wakasema mwenye kuja kuswali sala ya jamaa na kuna sehemu iliyompita, anachokisali ni cha mwanzo wa swala yake, na imamu akitoa salamu anatimiza kilicho cha kutimiza nini, aendelea ibada. Kwamba la, akija katika sala ya jamaa anachokisali ni cha mwisho wa sala yake, na anachokisali pamoja na imamu eti imamu akitoa salamu anatakiwa kutimiza kilichompita. Na dalili wakasema kwamba katika hadithi imekuja fama adraktum, mtakachokiwahi. Jamani, mtu awahi cha mwanzo cha mwisho,
Cha mwisho.
sawa?
Shehe, hapo hapo inshallah.
Halafu
La mwisho.
Na nyongeza hilo swali hilo.
imekuja fama adraktum fasallu, kile ndio kile mtakachokidiriki mkisali.
Swali hilo hilo.
Halafu wama fatakum, hakusema ma baqi alaikum, wama kilichokupiteni.
Bado.
Jamani, chapita cha mwisho cha mwanzo, cha mwanzo. Kama kakamata hapa. Ama wanavyona kisuni wakakamata katika neno faqdu, kwamba timizeni, faatimu, timizeni. Kwa maana hiyo kila mmoja na ufahamu wake katika haya, hakuna matatizo.
Kila mmoja.
Kila mmoja nia yake ni kumtii Allah mtukufu.
Jazakumullah khair. I think
Sisi tunaambiwa shehe imamu anawakilisha maamuma wote. Na maana Suratul Fatiha anasoma imamu inawakilisha maamuma wote ambao wanamfuata.
Ya Kisumu. Ukaingia sala bila sala.
Taban kuna vitu imamu anavichukua katika sala kwa makubaliano, nazo ni sura tu basi, sura na takbiratul intiqal, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida. Na wengine wanasema la, hata takbiratul intiqal imamu hachukui, isipokuwa hii samia Allahu liman hamida bas. Yeye imamu atasema rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu. Sawa. Vilivyobakia vyote imamu na maamuma ni sawa. Kama ilivyokuwa maamuma asoma tahiyatu, asome tahiyatu maamuma, basi atasoma alhamdu. Kama ilivyokuwa maamuma asoma takbira zile za kwenye rukuu na kusujudu, hazileti au imamu achukua.
Leta.
Kwa
Sala ya kishinda.
maana hiyo maamuma hamchukulii imamu isipokuwa kile ambacho kimebainishwa vipi kwamba hichi anakichukua. Nayo nini? Ni sura. Fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu, na vile vile hii samia Allahu liman hamida. Vilivyobakia vyote ni sawa sawa. Basi imekamatana sala ya imamu na maamuma inakamatana pamoja. Ikiharibika sala ya imamu kuharibika, na sala ya maamuma vile vile naye inaharibika. Ikiwa wewe ni msafiri, masala muhimu, masala wewe msafiri umekuja katika sala ya jamaa ya muqimin, wakazi wa sehemu, adhuhuri umeingia wewe, asli ni raka ngapi adhuhuri? Mbili. Umeingia sala ya dhuhuri na imam muqim, sala ikaharibika, ima yake au yako ikaharibika, utasali raka nne, hata kama peke yako usali mbili.
Fahamika sio? Hadha bil tawfiq wallahu a'lam.
Jamani, nafikiri tunaomba tukomee hapa. Kwa hakika tumechukua masaa mengi. Tunawashukuru sana, tunamwomba Mwenyezi Mungu ambariki shekhe wetu Saidina wa Habibna Sheikh Hafidh Sawafi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu avikithirishe vikao kama hivi vya kheri viwe vingi. Tunaomba Mwenyezi Mungu awape nyoyo thabit na vifua, nasallallahu an yashraha sudurakum, Mwenyezi Mungu avifungue vifua vyenu ili mwe hivi hivi mnapenda, mwe mwenye wapenzi wa mambo kama haya. Maana tulipiga mbiu ya mgambo hapa, jamani we, tutakuwa na kigogo al-allama shekhe mkubwa hapa, njooni kwa wingi. Ndio tunaona hatua kebehi wala hatuwasemi kwa ubaya, lakini nyinyi wenyewe mnaona wanaopenda haya mambo ya kheri huwa si wingi sana. Tungetangazia leo kuna fundraising hapa, kuna kula au tunacheza mpira wa miguu hapo, au mngeona nyinyi watu wangelizidi kuwa wengi, lakini alhamdulillah tunaomba Mwenyezi Mungu nao wazindue na sisi tusichoke kuwafikishia. Kwa haya machache tunawashukuru tena kwa ujio wao mkubwa, na hususan shekhe na safari yake ndefu huko kutufikiria angalau kuwa na sisi kijumuiya chetu hichi changa. Nafikiri sasa hivi tumwache shekhe kidogo apumzike ili akapate naye kula. Tunakushukuruni sana. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum.